Watu wenye ulemavu ni nguvu isiyosahaulika katika kuhimiza maendeleo ya jamii. Pia wana haki za kupewa ajira na kutimiza ndoto zao. China ina sera mbalimbali za kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu na kukamilisha ujenzi wa mfumo kuhakikisha watu hao wanapata ajira. Fuatana na Hassan Joho uangalie soko la ajira kwa watu wenye ulemavu likoje nchini China.
Kutokana na sera nafuu zinazotekelezwa katika miaka ya hivi karibuni, watu wenye ulemavu nchini China wanafurahia kuboreshwa kwa fursa za kupata nafasi za ajira zinazochangia maendeleo ya jamii sawa na watu wasio walemavu. Mwezi Januari mwaka huu, China ilitangaza mpango mpya wa miaka 5 wa kukabiliana na ulemavu, ukiweka hatua za kudhibiti kwa ufanisi kutokea kwa ulemavu na kuzidishwa kwa makali. Mpango huo unabainisha hatua katika maeneo makuu matano, ikiwa ni pamoja na huduma za uponyaji, uhamasishaji umma na kuzuia na kudhibiti kasoro za kuzaliwa nazo na ulemavu unaosababishwa na ukuaji mbaya, magonjwa na majeraha. Katika kiwanda cha enameli cha Beijing, watengenezaji wote wa enamele walikuwa wamekaa mbele ya darubini huku mikono yao ikitumia banio kutengeneza enamele zenye ukubwa kiasi kama cha sarafu ndogo na inaitwa enamele ndogo ya Cloison. Kati ya watengenezaji hawa hodari, Li Peng na mkewe Hu Yixin, wote wakiwa na matatizo ya kusikia. Wamefanya kazi katika kiwanda hicho kwa miaka 10 na kuwa walimu wenye wanafunzi wengi katika kiwanda hicho. Baada ya kuwa mtaalam wa kutengeneza enamele, Bwana Li amefundisha watu wengi. Miongoni mwao ni Meng, mfanyakazi mpya aliyejiunga na kiwanda mwaka jana. Tangu utotoni amekuwa akitumia kifaa bandia cha kuongeza usikivu na sasa Meng amekuwa na uwezo wa kimsingi wa kuwasiliana. Katika muda wake wa ziada kazini, anazungumza kwa niaba ya wenzake kama mkalimani. Machoni mwa Meng, mwanzoni kupata kazi kulikuwa ni jambo gumu sana, lakini kutimiza matarajio katika siku zijazo kunahitaji uvumilivu. Kwa sasa kampuni bado ni sehemu kuu zinazoajiri watu wenye ulemavu. Kwa mujibu wa takwimu za ufuatiliaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu mjini Beijing, hadi kufikia mwishoni mwa mwaka jana, walemavu 74,000 walikuwa wameajiriwa kwenye kampuni, idadi ambayo ni zaidi ya asilimia 70 ya idadi yote ya walemavu.